Yake isiseme hila. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao. Bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, tusaidie ili tukuabudu kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Tuwe sehemu ya urithi wako katika kunena kwetu. Wewe utukuzwe na wanadamu wabarikiwe. Sema nasi, tuongoze kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tukae. Wapendwa wana Ebeneza, mimi sina mambo mengi leo. Ni kama mkuu wa jimbo alivyosema, moyo wake unataka kutoka. Nikasema sija kafa sasa. Kutoka, moyo kutoka sio vizuri. Kwa hiyo ili moyo wake usitoke, asife, akaamua awe na machache. Sasa heri yeye moyo, mimi roho inataka kutoka. Sasa ili roho isitoke niwe na machache. Bwana asifiwe. La kwanza ni pongezi. Pongezi. Kila kitu cha hapa Ebeneza ni kizuri. Tangu niwe askofu sijawahi kupokelewa na usharika wowote lami, unapokelewa kwenye lami. Kwa hiyo mapokezi yenyewe nayo ni mazuri. Supu nimeandika, supu ya hapa nzuri, kwaya za hapa nzuri, mapambo ya kichwani ya wanawake wa hapa mazuri. Biblia imesema, ninyi mnaozuia wanawake wenu kusuka, Biblia imesema mwanamke ajipambe, nywele ziwe mwa mwanamke. Wewe kalia hapo, nywele ndefu, nywele ndefu, uendi mbinguni. Yesu alikuwa na nywele ndefu. Wewe kalia hapo. Lakini Biblia ikaongeza, mnapojipamba nje mjipambe na kwa mapambo ya hapa safi. Aha. Kibao kilichoandikwa pale mtaa umefunguliwa na askofu, sijawahi kuona dayosisi hii safi. Kama unafikiri nadanganya, ukimaliza ibada nenda pale. Ni cha chuma, sio cha simenti, sio cha chokaa, na yale maandishi sio wino wa blue, yamechimbwa, yamechimbwa na moto. Nilienda kufungua sehemu fulani, tena usharika wa mazoezi, si watani, usharika wa mazoezi. Fika pale asubuhi, mkuu wa jimbo, vipi? Kile kibao umeandika? Oh, hilo tulijisahau, hilo tulijisahau. Wakachukua gazeti la biskuti wakaligeuza ndani nje, wakaandika usharika huu wa mazoezi umefunguliwa. Kweli jamani, unajua mtu asikudanganye, mtu wa kiroho hayuko smart tu mambo ya rohoni, hata vazi lake linapigiwa kura. Sio vazi la mchezo. Hata kamati yake ya harusi. Sema, mbona tumekunywa soda, mbona hizi za mwisho alizotengeneza Yesu ni nzuri kuliko za hata chakula chake super. Sio mnafikiri mambo ya kiroho ni kwenda mbinguni tu.
Ona nini unanuka, nyumba inanuka, umeokoka wapi? Kila kitu safi. Kila kitu safi. Hewa ya hapa safi. Wewe unafikiri hapa ingekuwa hakuna hewa, ningeshamaliza mahubiri. Mpokeeni Yesu, okokeni tuombe. Maana hamna hewa. Ila sasa hapa hewa imejaa, nitahubiri. Hewa. Hewa nzuri. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, leo inaitwa siku ya utatu. Mtaa wenu unafunguliwa siku muhimu sana. Baba, Mwana, Roho. Huu sio mtaa, ni usharika. Huu ni usharika. Ni usharika. Usharika. Ila kwa sababu mambo yote yafanyike kwa utaratibu, asije kaonekana askofu anahemka hemka kwa sababu roho inataka itoke. Sasa ninamshusha roho kidogo, tufuate taratibu. Lakini Oktoba mwezi wa 10 2027 hapa ni usharika kamili. Unajua mazoezi huwa anafanyiwa mtu ambaye una mashaka naye. Usharika wa mazoezi. Una mashaka? Ninyi hatuna mashaka. Kwa hiyo ninyi bwana mtaanza na usharika kamili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Mmewezaje haya yote? Kwa kupatana. Sio utajiri, kwa kupatana. Kwaya zote zimeimba umoja. Hata leo kwenye Utatu Mtakatifu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wanaishi kwa umoja. Ndio maana wanasema ukisoma kitabu cha Mwanzo, na tufanye mtu kwa mfano wetu, plural, si wingi pale. Kwani mimi na wewe tulikuwepo? Ilikuwa halmashauri ya usharika? Hapo alikuwepo Baba, ndio mwenyekiti. Roho Mtakatifu akatulia juu ya vilindi vya maji. Na neno Yesu Kristo, si ukisoma Ufunuo Yohana anasema naye aitwa neno la Roho Mtakatifu ni neno. Neno na iwe. Mwenyekiti Baba ndo anaye mastermind. Kwa hiyo utendaji wao ni umoja. Sijui mtaji ni umoja. Material za kufanya dunia iumbwe ni umoja. Unaona inavyokaa? Ni umoja. Lakini sio hivyo tu. Leo tumeambiwa somo la leo, mnenee mwenzako vizuri. Hawa watatu, Baba na Mwana, wanasemeana vizuri. Ule huyo ni mwanangu mpendwa, msikilizeni. Sasa unakuta li usharika. Mchungaji anamsema vibaya mwinjilisti. Mwinjilisti anajifanya mnyenyekevu, mchungaji akiwa pale. Mchungaji akiondoka anasema mnaliona hili, shindwa kwa jina la Yesu. Wazee wa kanisa wanamsema mwenyekiti wa kamati ya uchumi mipango na fedha. Mwenyekiti wa uchumi mipango na fedha ana roho mbaya kwa parish worker. Jamani. Hawa watatu wanasemeana vizuri. Nisipoondoka mimi hatakuja yule. Unaona? Kuna watu wakihamishwa anaweka miiba. Cecilia aende Ntundu. Unakuta naomba usiku kucha. Bwana wa majeshi, piga askofu, piga kamati.
Nilikuwa na kazi maalum sijaimaliza hapa. Kazi ilimalizwa Kalivari na Golgotha. Ona kazi gani? Usituzingue hapa. Niacheni niende ili aje yule Roho wa kweli. Anamsemea mwenzake vizuri. Na yule anayekuja hajiinui. Anasema ilikuwa mipango ya Kilengi. Sasa mimi sina haja ya kuongeza eneo, yalikuwa ni mambo ya Kilengi. Huyo akija atashuhudia ya kwangu. Unaona? Mradi juu ya mradi, patano juu ya Unaona, mimi tangu niwe askofu sijawahi kufanya kazi yoyote. Aliyekuwa askofu alisema Kititimo ijengwe, mimi nimefuata mapatano. Kiombo iwe sema, mimi nafuata mapatano. Nikaja nikafungua faili nikakuta walipokaa Ihanja zamani miaka ya 80 na kitu, 89 walikaa Ihanja. Wakasema kanisa ingekuwa vizuri kanisa liwe na pharmacy. Mimi nikasoma kama Nehemia nikatimiza yaliyoandikwa. Sasa unakanyagaje mambo ya wenzako bwana? Msemee mwenzako, msemee vizuri. Zamani kabla kwaya hazijaokoka, sisi wakati tunaimba, najua sisi tulianza bila wokovu. Ilikuwa hata ukinywa pombe unaimba, ukiwa mchawi unaimba, ukiwa na hirizi unaimba, ukiwa unavuta bangi unaimba. Siku hizi ninyi hamvuti bangi, hirizi hamna, uchafu, ninyi mko bomba. Sisi tulikuwa hatujaokoka. Sasa kwaya mnapoingia jukwani, anatamani solo wa kwenu aishiwe sauti, waya ukatike. Mchungaji anaongeza na yeye alikuwa hajaokoka kama mimi. So, walikuwa wanakata. Wengine kwa sababu ilikuwa inawakia kule jerita. Mnapoanza tu wimbo ule wa mliopewa labda wa kitabuni, mnapoanza tu anaenda anakata kule. Sasa somo la leo, msemee mwenzako vizuri, mtakie mema, na kazi mnayofanya fanyeni pamoja. Sema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kama sema na tununue kiwanja, na tupanue kanisa, na tuchangie harambee. Kuna watu wanaumia, sema nilipata maoni, baba askofu, harambee ni nzuri, lakini mngerusha mwaka mmoja mmoja. Na mimi nikamuuliza swali, wewe kule si mnafahamu kule au chooni basi, maana kule huwa unarusha siku moja? Kama mambo machafu hurushi siku, je, jambo la Bwana la kujenga dayosisi ya Kati? Harambee ni jogoo hawa. Jogoo mmoja ni 25,000. Andaa jogoo wawili mwezi wa 7 mpaka wa 6. Umeteswa? Hatuna mjomba. Hawa tuliokuwa tunawaita wajomba siku hizi wanafungisha ndoa za me na me, ke na mwanadamu na mnyama pia. Wakikupa hela za kujenga Kititimo, wanakuambia saini mkataba, dayosisi yako itafungisha mena. Mna sio katika uaskofu wangu. Ibrahimu, nakubali kuoana na Amos, shindwa, unaenda kuzimu. Tukasema tunamhitaji mwana Ebeneza, mwana Ntundu, mwana Kimpungua, mwana Nazareti, Mwafrika mweusi aliyekombolewa kwa damu nyekundu ya Yesu, afadhili dayosisi yake. Jogoo wangapi? Na shida je, mkisikia bilioni 1, la, tutaiwezaje? Hiyo bilioni 1 ni ya ndondondo, si hiyo, na hiyo hujaza. Bwana asifiwe. Fanyeni kazi ya Mungu kwa moyo. Yesu Kristo angekuwa mzembe, angemwambia mwenyekiti, Tutamfanyaje mtu kwa mfano wetu? Mbona hatuna mbavu? Unaona? Yesu akasema, naam mwenyekiti, maono yako yamekubalika. Roho Mtakatifu angekuwa mvivu, Mungu, huyo mtu tutamtengenezaje Bwana? Kwanza tumechoka, tumetoa miti, tumemiezi nyota. Wale watatu wanapendana. Ndio maana anasema anionaye mimi amemwona Baba. Wewe unaulizwa kwaya fulani unaifahamu? Ukiona hii labda mgeni rasmi Nyalandu anataka kuialika iende Arusha, badala ya kusema nionaye mimi amewaona wao, sema balozi ile labda ungeiacha bado haijakaa sawa. Sisi Yesu anamsemea Baba vizuri, Baba akiwa mbinguni. Anionaye mimi amwona Baba. Na Baba akasema, tazama mwanangu mpendwa. Na Roho Mtakatifu atakapokuja atawafunulia. Alafu sasa wanaondoka pamoja, wanasema mtu akitupokea, akiniamini mimi Yesu, tutakuja sisi wangapi? Watatu. Soma nyaraka za Yohana. Tutaingia kwake, tutakaa kwake, tutakula pamoja naye. Najua wewe ni bonge la jitu, sema ujijui tu. Yaani wewe ndani yako yuko Mungu muumba, yuko Mungu mkombozi, yuko Roho Mtakatifu. Sijui kwa nini mnaogopaga majini na sumu na wachawi. Wachawi ni grade ya mwisho kwenye max. Wewe ni jitu la mbinguni. Maana ndani yako anakaa Baba, Mwana na Roho. Bwana asifiwe. Sasa tuige kwa hao. Tuige kwa hao. Tuelewane. Tupendane. Hata katika hizi kazi tuwe na umoja. Naona kwaya zimeimba vizuri kama ndevu, mafuta. Bwana asifiwe. Si mnafahamu ule wimbo? Sisi tulio watoto wa Mungu, tupendane kama alivyotufundisha, yote tunayotaka watu watufanyie, na sisi tuwafanyie, ni amri ya Mungu. Kama unataka kusemewa vizuri, na wewe wasemea wenzako vizuri. Ukitaka kuheshimiwa, waheshimu wenzako. Leo ni CCT. Na mimi hapa ni mwenyekiti wa CCT Mkwawa, nitaona sadaka yenu leo. Moravian, Anglikana. Yesu akaambiwa, wapo watu huko wanajifanya wanataja jina lako alafu hawasali na sisi Ebeneza. Akasema anayetumia jina letu huyo naye ni wa kwetu. Wapende na hao. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie kwa kusema mdomo. Nimalize mahubiri tuendelee na mambo mengine. Mdomo, hebu angalia jirani yako. Mdomo. Mwambie shida kama mdomo. Mwambie shida kama mdomo. Unaweza kusambaratisha kwa kutumia mdomo. Yaani kwaya ikipata mbea mmoja, kwisha habari yako. Mzee wa kanisa mbea mmoja, hata hao wanaovaa makofia hawa kwenye kikao chao, akiwepo mbea mmoja KKT, hapo katika mitume 12 mbea mmoja alileta shida.
Nikiwaonyesha mtasemaje? Unajua wembea huwa kwanza wanaongea haraka kwa kurapu ili mara sumu itoke faster. Nikiwaonyesha mtanifanyaje? Vipande 30 vya fedha. Sasa huwa anafanya maombi saa fulani, nitakapoingia yule nitakaye mbusu ndio yeye. Na hizo hela zipo kweli? Unajua wambea huwa wako yani, alafu wana akili fulani ya kishetani. Kwanza anaangalia hasikiwi na wengine anapotaka kukupa umbea. Yaani we mtu mbea utakuwa tu. Ukiona anachabo ofisini hamna mtu, kanisani hamna watu wanaoabudu, anaangalia hakuna mtu anayeniona, fulani eti ndo kafumaniwa. Kafumaniwa wao ulikuwepo. Alafu wambea huwa hawana habari njema ya wokovu na ya Yesu Kristo. Hata hii ya harambee nilisikia watu wanasema, unajua msio mnatoa harambee sasa hela zinaibiwa. Mimi niibe mimi? Niibe? Nimekosa la kufanya na kuimba nyimbo za kigogo hapa niende mbinguni. Mimi niibe sina akili. Wanatoa habari wasizozijua, hawajazifanyia kazi. Wambea. Mdomo. Mdomo unagawa, unaumiza familia, ukoo, kikundi, jumuiya, kwaya, taifa, kanisa. Mdomo. Unaona pale bustanini Mungu alisemaje? Wambea washenzi sana. Alafu kibaya zaidi, wanadamu wanapenda kusikia umbea kuliko ukweli. Mme amekwambia hii kitu tusile, Mungu amesema. Mungu mkila na akapiga umbea, ndoa ikaingia shida, ardhi ikawa na mbigili, jasho, kazi. Yaani unavyoona sasa tunasumbuana, harambee, jogoo wawili, jenga kanisa, ni shida ya mbea mmoja pale Edeni. Maana kanisa lingekuwa bustani, ukuta ungekuwa bustani ya Eden, kwaya ingekuwa Eden, sijui kwenda kununua nguo Kariakoo, Kariakoo isingekuwepo, tungekuwa tunapuyanga bila kupuyanga. Ala, pigia Yesu makofi. Yaani matatizo yako na ya kwangu haya, mara mafua, mara kansa, mara sijui nani amekufa, hadi tunaenda kuzika kesho. Ni mbea huyu? Jamani, jamani. Wambea hawafai. Mpaka Yesu anakuja kuletwa afe. Mbea huyu kwa mtu mmoja dhambi li mtu huyu. Na hiyo dhambi haikuwa pombe wala bangi, umbea. Haikuwa hongo, ni maneno tu. Yuda Iskariote, mbea. Mdomo ulimponza Mikali binti Sauli, mke wa Daudi, asizae maisha. Mme, sanduku la agano limerudi. Mme akaanza kuyarudi. Mungu nakutukuza, umeleta sanduku la agano Israeli, tulichekwa, sasa raha. Mfalme mzima unaenda kucheza na kwaya. Hakuzaa kwa sababu ya nini? Sisi tulipopata milioni 800, harambee ya pili, nikatoka mbele kucheza. Sikuangalia pete, msalaba, kofia na kanzu. Dayosisi iliyokuwa inachekwa na ya mwisho inapata milioni 800, inajenga shule, inafuta madeni. Nikasema heri nikose cheo lakini niyarudi mbele ya Yehova. Mwenye kofia mmoja mwenzangu akapiga simu kwa watu wangu. Mnafikiri mna askofu hapa? Askofu gani asiyekuwa na hadhi? Hadhi. Mimi bwana mwenzenu niwaambie, mimi kama dunia nimetembea, kama chechi chechi hizi nimeshika kidogo, sio sana. Sitaki hadhi, namtaka Yesu.
Hadhi, hamna kuremba hapa. Hata wewe ungetaka hadhi, huwezi ukaja ukacheza hapa kama mwehu umevaa kaniki. Sisi tumejishusha, Yesu ainuliwe. Naleta hadhi hapa. Ndio maana hakuona kule kufanana na Mungu ni jambo la kushikamana nalo. Akaacha enzi na mamlaka na fahari na dhahabu, akaja chini, akazaliwa kwenye matope, ili kwa njia ya kufanywa maskini awatajirishe wengi. Mimi na wewe lazima umtukuze Mungu wako. Wewe ukiangalia digrii zako itakula kwako. Kuna watu wanaangalia digrii, unaangalia mali, sema Bwana asifiwe, kupiga makofi upigi vizuri, tumbo lenyewe limekuzidi, kuokoka hutaki, kuimba hutaki, kuomba hutaki, sadaka hutaki, huna faida kwa Mungu, unasumbuliwa na elimu. Mungu atusaidie. Sisemi usisome, sisemi usiwe tajiri, ha? Hii nchi na yote sisi Wakristo lazima tumiliki, lakini kwa utukufu wa nani? Bwana asifiwe. Mwizi msalabani alikosa mbingu kwa ulimi. Wewe unajifanya na nguvu na nini? Chunga mdomo wako. Vijana 42 walimtukana Elisha, wakaliwa na dubu. Mdomo. Kuna watu wanatukana wazee wa kanisa, tukana parishiweka. Nasikia tena sharika za mjini, mimi nazishangaa. Nasikia kwenye kukusanya sadaka ya harambee kuna watu wanachungulia madirishani, yule ni mzee wa kanisa anakuja, mambo yao ya harambee, akija mwambie sipo. Sio kafanywa kama yule mwingine. Wewe akamwambia mtoto wake, mzee wa kanisa mwambie sipo. Mzee wa kanisa, mama hayupo. Haya, akirudi mwambie mama yake amekufa. Ah, mama yangu wewe. Vipi bwana? Nilikuwa nimeweka simu chaja, umesemaje? Mama yako amekufa, sikufuata harambee leo. Mdomo, tukana kanisa, tukana matukufu, tukana. Kama kuna jambo msilaumu, si ndio mstari wale? Msilaumu, usilaumu. Kwani kuna shida gani kuuliza harambee inatumikaje? Halmashauri kuu ipo 200 Kiomboi, 100 kununua gari la Shelui, si mambo yanaelezeka. Milioni 10 wamepewa Ebeneza na mwaka huu tutawapa. Tulipeleka St. George, tulipeleka Ruruma milioni 20, si ndio bwana? Ruruma mwaka jana milioni 20, Kiomboi sijui 10 na ngapi, mwaka huu Ebeneza milioni 10. Alafu wewe unatukana bwana. Kazi ya askofu ni kueleza maono na kufanya yaliyopatana. Wewe unakaa unatukana askofu. Unajua mimi naombaga saa ngapi? Mimi saa 6 naamka naomba, saa 8 naamka naomba, saa 11 naamka naomba, usiku hapo bado haijaja mchana. Mimi sina swala 5 na swala 500 kwa siku. Sasa mimi nakuombea bwana, mama ni shahidi hapa. Mimi naamka kumsujudia Mungu usiku. Unatukana mtu anayeombea. Tujenge dayosisi. Tujenge kamdomo. Tukana Daudi hutazaa. Tukana Elisha utaliwa na Miriam. Akamtukana mke wa kaka yake Musa. Mdomo. Nabii anapasua bahari, ana uwezo wa kuleta mana, lakini ameoa mke mweusi. Unajua mawifi wameanza umbea zamani. Na mimi nakwambia, amini usiamini, Mungu anisamehe, hakunaga wifi mzuri. Labda kutane na Yesu. Wifi bila Yesu hamnaga wifi mzuri. Yaani kuna wakati unaweza ukawaza hivi, huyu wifi alikuwa na mpango wa kuolewa na kaka yake ni?
Kama mtu anasema unakula mali za kaka yetu, si ana mpango huo sasa. Wifi asiyokoka usije ukamwamini. Wifi kaa naye kwa akili. Na kama analala kwako, ukitoka hata kama unaenda bafuni, hakikisha umefunga mlango wa chumba, usicheze na wifi. Akapigwa ukoma tena akafukuzwa nje ya marago kambi, kaa huko mpaka ukoma. Nini? Hakunywa pombe. Alimsema wifi kamdomo. Bwana atusaidie. Tajiri mpumbavu, haku mtoto wa watu, dhambi yake ilikuwa mdomo tu. Roho yangu sasa kula nchi, kaa tulia. Angetoa fungu la 10, jamaa asingeumia. Mdomo. Na wa mwisho anasemwa kwenye Biblia, mwanamke mkorofi mwenye maneno mengi ni sawa na nyumba kutonatona. Unajua nyumba kutonatona? Osankamaji. Unafahamu nyumba inayovuja? Yaani ukikaa na mwanamke mwenye maneno, wanaume poleni. Kama tulivyosema mawifi nao shida, wanawake nao ni shida, poleni wanaume. Ukikutana na mama anaongea kama cherehani au transformer, ni sawa na nyumba inayovuja chacha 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 chacha. Ile umerudi safari, badala ya kukwambia pole na safari, unakutana na watoto hapo walikuwa wanahitaji wali eti tata ta. Sema pole kwanza, uliza safari ilikuwaje, nivulie viatu na soksi, alafu unibusu, alafu ndio uje uniombe wali wa watoto. Sasa unaanza na kesi bwana. Mwanaume amekutana na kesi kazini. Nilikuwa naangalia, nafikiri na nyie mnaona kwenye mtandao. Mwanaume yuko chini ya gari, amepata pancha, amevua shati, anapiga jeki, anahangaika. Simu, mke anapiga simu. Inaita, anasema mshenzi huyu, yuko na wake zake huko. Mwangalie jirani yako, mwambie hujui mwenzako yuko wapi. Somo la leo, usihukumu, usiseme vibaya. Sasa lakini ukiutumia ulimi vizuri, anasema utajibiwa maombi, utapata baraka. Hapa anasema vizuri kweli, atakaye kupenda maisha ili uyapate maisha, acha haya na kuona siku njema, au sio ulimi wake. If you want to make your day, Waingereza wanasema siku yako iwe safi, usiwe mtu wa kusengenya. Aache mabaya, atafute amani, kwa kuwa macho ya Bwana, ukitaka kufaidi macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Kama uko muungwana, macho ya Bwana yako na wewe. Huyu mzee wa kanisa anasemeaje wenzake? Huyu mchungaji. Na hasa mwenzako akiwa hayupo. Unajua mtu mzuri sio yule ambaye mko naye. Hao watu mmependeza, si mko naye. Ukiondoka anasema anapendaga kuambiwa hivyo, ndio maana nilikuwa namfurahisha. Don't trust. Usiamini uwepo. Mtu mzuri ni anayekusema ukiwa haupo. Usiamini sana. Mwaya, wewe ndio wifi wa ukoo. Ukisema ni mchawi eti. Sasa unavyowasemea, jicho la Bwana tenda tenda tenda. Lakini sio hivyo tu, na masikio. Ukitaka kufaidi sikio la Bwana, kusikiliza maombi yao waungwana. Yenyewe wewe mnatafuta shida, mnaomba sana, sio vibaya, hata mimi naomba sana, simwambia naomba sana, lakini unapopiga faya sana, baba baba baba, hakikisha huo mdomo na wenyewe sio mbaya.
Muombapo maombi mengi, Isaya 1:15 mpaka 16 pale, sitawasikia midomo yenu michafu. Umeteta watu saa 1 mpaka saa 8, eti saa 9 wanaenda fellowship. Wewe kwanza unatakiwa ufidie ile saa 1 mpaka saa 8, ukatubu masaa mangapi? 8 tena. Takasa ulimi, takasa, takasa ulimi wako. Tahiri, Biblia inasema tahiri vinywa vyenu. Sema Isaya, nimegusa kinywa chako kwa kaa la moto. Tubu, omba kinywa chako kiende na Bwana kama Mungu anavyomwambia Musa, maana nitaenda na kinywa chako. Kwa nafikiri bila neema ya Mungu mimi ningekuja hapa bila neema, sio usomi. Ningekuja hapa mngeshatoka kwenye ibada. Kwanza nikiwaangalia kama kinywa kimejaa uchafu, ninaona kama manyani yamenipokea. Mngekaa kwenye ibada? Lakini sasa kinywa, nasema maneno yenu na yatiwe munyu, yawe na ladha. Ladha sio kufunika dhambi, kuwaponya watu. Na kanisani ni kuponya, kuponyana, kuponya kwaya, kuponya watoto, kuponya kazi, kuponya wachungaji. Sasa mkuu wa jimbo, umeniwekea nini hapa? Maua gani haya yananiziba kuhubiri? Nyani. Kweli? Kwa maneno tu naua jimbo. Kwa maneno naua kwaya. Kwa maneno naua wazee wa kanisa. Kwa maneno naua harambee. Kwa maneno naua kila kitu. Kwa maneno naua hapa. Nyie, kwani huyu ndugu yetu hapa, Mungu ambariki huyu Muislamu, amewapa jengo kwa sababu ana shida ya hela? Ni kwa sababu ya maneno yenu. Habari ya asubuhi shekhe, umeamkaje? Tunahitaji wachungaji wakija kwenye ibada wapate sehemu ya kwa shekhe, tunakuomba. Na mimi naomba umfikishie ujumbe, askofu anaomba nyumba hii umpe. Umpe. Mimi siwazagi hela. Na mimi ningetamani washirika wangu waache kuwaza hela, wawaze maono. Unajua ndio maana Musa anaambiwa nenda ukawatoe wana wa Israeli. Musa anaona impossible. Kwa nini? Jamaa ana vifaru, ana bunduki, ana majeshi, mimi nina kafimbo. Mungu haongelei mtaji na uwezekano, anaongelea maono. Shida za usi yetu kitaja tu kitu, mzigo mwingine unakuja. Mkamwambie ndugu yetu shehe, askofu anaomba umpe hii, upeleke huo ujumbe. Itakuwaje? Tutawezaje kuipata? Ebeneza, hata sasa Bwana ametusaidia. Iwe milioni 10 Bwana ataleta, iwe 20, iwe ngapi? Maono yana nguvu kuliko bahari iliyo mbele yetu. So washirika hawataki kujua hili. Ndio maana mtu haanzi kujenga nini, mshahara wangu 300,000. Utajenga nini? We ni kipofu. We anzisha limsingi la milioni 100 katika mlima wa Bwana itapatikana. We vipi Bwana? La pili upeleke na hili, ukamwambie Kalalu, askofu anaomba hili eneo lote. Sasa askofu anaomba. Kwani wewe unapochumbia vijana wa kiume, unapochumbia unaanzaga na mahari au kupenda? Ukiona unaanza na mahari huna akili. Je, kama baba atakwambia mwanangu, mimi nachotaka mahari utakayonipa ni ya kutopiga mwanangu. Ukiongea mahari wewe ni maskini wa kiroho. Unapenda, unafunuliwa, unaonyeshwa. Imekaa vizuri sio? Alafu unarusha ndoana. Hey, na nyinyi mnaochumbia msio mnaenda kinyonge. Unatembea utakataliwa na mabinti. Nenda.
Oga vizuri. Sisi tulikuwa tunachoma nywele kwa kutumia moto na chuma. Unazichoma nywele, unaazima raba. Bwana asifiwe. Kumbe una hela. Wewe vipi wewe? Wewe vipi? Sasa askofu anaomba nyumba, hana hela. Hela anazo Mungu. Askofu anaomba eneo la Kalalu, hana hela. Hela anazo Kalalu, ataombewa na askofu. Sheikh ataombewa na askofu. Hela ziko mbinguni, mbinguni, mbinguni. Cheka. Bwana asifiwe. Lakini mdomo, mdomo. Unamwona Yesu wetu, imenipasa kuingia nyumbani mwanangu nikufanyie. Bwana wetu anaongea vizuri, mwanangu nikufanyie nini? Unataka nini? Njoni kwangu ninyi mdomo, msikieni. Tunataka dayosisi ambayo itoke huko, itoke huko. Mambo na vikao vya kijinga, usharika haendi, mchungaji haendi, askofu haendi, na askofu asipoenda na dayosisi haitaenda, kwaya haiendi. Mambo yote yafanyike kwa kupatana. Tumia mdomo wako kutoteta, bali kutetea watu. Watetee watu. Tumia mdomo wako kutosema, bali kusemea watu. Wasemee watu. Kama sasa, wasemee watu wapate nyumba, wasemee watu wapate kiwanja. Ndio kazi yako. Sasa askofu wewe mwenyewe unaanza kusema wale hawatatoboa, sina wajua. Wale mimi nawajua bwana. Kwanza wako wachache. Wasemee watu. Watetee watu. Tumia mdomo wako kuimba, kukarimu. Mimi nakwambia nilipofika hapa, mwenyekiti wa ukarimu yuko wapi? Mwenyekiti wa ukarimu. Mimi nawaambia nimeshiba kabla ya kukutana na nini? Na supu. Kwa nini? Baba yetu, ile sauti ilitoka sijawahi kuiona tangu nizaliwe. Baba yetu, tumefurahi wewe kukanyaga hapa. Karibu supu. Maneno tu. Unaonaje ningefika alafu watu wamebetua hivi? Siku ukiona kiongozi amekuja kwenu akahubiri muda mrefu kama mimi leo, mjue mko poa. Bwana asifiwe. Tumia mdomo wako kujenga, kuganga, kufariji, kuunganisha. Unganisha watu. Unganisha watu. Unakuwa mwinjilisti unagawa watu bwana. Kuna watu wa mwinjilisti, kuna watu sio mwinjilisti. Kuna watu wa askofu. Mimi nilipochaguliwa niliwaambia hao jamaa, sitaki mniletee kabisa zamu, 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 zamu ya Wachaga, zamu ya Wachaga, zamu ya Wanyisanzu, zamu ya Wanyatoro, zamu ya Wanyiramba. Hapa ni zamu ya Yesu Kristo. Na ninamaanisha nikiwa peke yangu, nikiwa sirini na nikiwa wazi. Usigawe watu, waunganishe. Kwa nini Wachaga wakikaa hapa wasipate amani? Wamekosa nini? Si tumebatizwa ubatizo moja, imani moja, mbingu moja, tumenyweshwa roho moja. Simama tuombe. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa ni lako, mapenzi ni yako, wakati ni wako, kazi ni yako, nguvu ni zako, utukufu ni wako. Ukiamua kumtumia yeyote kufanya mambo makuu, unamtumia. Watumie Ebeneza kuzaa usharika, watumie Ebeneza kujenga kanisa, watumie Ebeneza kununua nyumba na viwanja. Inua jina lako hapa, Usharika huu ulio kwenye barabara kuu ya kwenda Arusha uwe mfano kwenye kilele cha mlima cha Hermon, utukuzwe kwa maombi na mafuta upako. Hapa pawe ni mlima wa moto. Jitolee heshima kiroho na kiuchumi, kimaisha na kiuzima. Kwaya za hapa ziwe mfano, wazee wa kanisa mfano, Sunday school mfano, wa baba, wa mama, wa kaka, wa dada, vijana na wabibi na babu, kila mtu hapa awe kichwa, wasiwe mkia, kimwili, kiroho, kiuchumi, kimaisha, kiafya, kindoa, kifamilia, kiakili, kielimu. Vinyamkera vyote tunaviseta, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Roho ya mauti tunafuta, mafarakano na giza na uchawi, nuksi na hila, ondoa chuma ulete na umasikini, futilia mbali. Amuru manono na mafuta ya mbinguni. Inua watoto wako wajue yuko Yehova peke yake, mwanaume wanaume, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, ajuaye kutoa chini kupeleka juu na kugeuza mkia kuwa kichwa. Sasa Ebeneza inainuliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu, wewe ulianzisha kazi njema ndani yetu, utaikamilisha hata siku ya Kristo. Bariki Dayosisi ya Kati, bariki jimbo la Singida Kati, bariki kanisa lako, fanya kwa utukufu wako, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen.